Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao walipendeza sana siku ya juzi katika sherehe ya mwanadada Jacqueline Wolper. Na Hamisa kama mnavyojua ana duka la nguo pamoja na vitambaa, kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza ni designer, so ikawa ni rahisi sana kwake kuweza kuwa designer. Lakini hata hivyo kuna kitu hajakifanya. Ametagu watu ambao wamemvalisha, wamemvesha makeup na nywele pia na viatu. Lakini hiko kilemba hajatuambia amekitoa wapi, isipokuwa tu anasema dress imetoka Mobeto Style, wakati kilemba tunajua kabisa kilikotoka sio Mobeto Style. Sijui labda aliyemvesha hiko kilemba hajamlipa, lakini Hamisa ni moja kati ya watu ambao walipendeza sana siku ya jana, kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Kwanza amejua kwenda na coat, alafu pia amevaa sare, hiki kitambaa cha sare. Though hakikuwa kizuri sana hiki kitambaa kwa sababu kwanza pia kilikuwa chepesi mno, lakini Hamisa ameweza kukitengeneza vizuri kwa kukidesign vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe ni designer, mpaka akapata nguo moja kali sana. Lakini kuna wengine waliishia kufunga rubega tu, maana wakiangalia mishono ya kushona naona walikosa. Tukianzia kwenye kilemba, kilemba ni kizuri, kina rangi nzuri ambayo imeendana kabisa na gauni. Halafu akachukua hereni zake fulani hivi za Kihindi akaziweka pale zikawa na mng'ao fulani hivi. Na kama mnavyojua Hamisa anakuwaga ni mrembo sana, na vile vile Mungu amembariki mwili wa kupendeza na nguo. So chochote anachokivaa Hamisa mara nyingi amekuwa akipendeza mno. Na ukiangalia katika hii video utagundua hii gauni yake imemshepu vizuri sana, na hiyo shape yake Uturuki mwenyewe ambayo waga anatuambia kwamba ni original, lakini imempendeza mno. Akamechisha na viatu, akatengeneza vizuri style ya gauni yake, akatokea bomba kabisa. Ukiachana na Hamisa Mobetto, lakini pia Nandy alijitahidi sana katika kuhakikisha anavaa nguo ambayo inaendana na theme ya hiyo sherehe, japokuwa hakuvaa sare kwa sababu kama nilivyokuambia kitambaa kilikuwa kinakataa baadhi ya mishono. Lakini Nandy ni moja kati ya watu ambao walipendeza sana, though alivaa gauni yake fupi ambayo upande mmoja ilikuwa ni shera, lakini ilimtoa kweli kweli. Na kama unavyojua pinki ni rangi ya kike, kwa hiyo wanawake tukivaa pinki waga tunapendeza sana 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 sana. Kilemba chake amekifunga vizuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwamba Nandy na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wanamiliki maduka ya nguo, ila yeye anajihusisha zaidi na maduka ya nguo za sherehe, yani mashera na vitu vingine kama hivyo. Naona katika ukurasa wake wa Instagram hatuoni hapo kama ameweka CEO wa hiyo duka yake ya nguo, kwa sababu tuliambiwa kwamba inayumba yumba, yani biashara inayumba, haijakaa stable. Lakini pamoja na hayo, mtu yoyote ambaye anakuwa anafanya biashara ya nguo mara nyingi huwa anajua kuchagua nguo, kupangilia na kuzivaa, na hiki ndio kimetokea kwa mwanadada Nandy pia, japokuwa bado ana tumbo lake la uzazi, lakini alijitahidi kuchagua mshono ambao kwa namna moja ama nyingine umeweza kulificha lile tumbo lake la uzazi, yani tumbo bado analo. Watu wengi tulikuwa tunatamani sana matumbo ya mastaa. Sasa mmeona kwamba mtu yoyote akizaa na ukiwa mzembe katika, na si ati hata uzembe, ni kazi ngumu sana kuweza kufuatilia ile namna ya kuweza kulirudisha tumbo la uzazi liweze kuwa katika hali yake ya kawaida. Lakini Nandy pamoja na yote hayo alipendeza kweli kweli, yani alipendeza utafikiri yeye ndo birthday girl sasa. Kumbe amekwenda kwenye kitchen party ya Wolper. Lakini pia baada tu ya kutoka katika hiyo shughuli akaenda katika shughuli nyingine siku inayofuata. Kwa hiyo alikuwa ameshaandaa mavazi yake ya kufuatana, yani kwa sababu hii ilikuwa ni party ya Ommy Dimpoz na aliweza kuhudhuria akiwa amependeza namna hiyo. Kwa kifupi ni kwamba Nandy ni moja kati ya watu ambao wana mwili wa kupendeza na nguo, yani mara nyingi akivaa nguo anaonekana vizuri. Kuna watu unaweza ukavaa nguo nzuri lakini usipendeze sana. Nicole tumeshazoea kuona akiwa anakaa utupu sana katika page yake, na ndio maana hata hapa nimeogopa kuingia kwenye hiyo page yake kwa sababu inaweza ikasababisha matatizo kwenye video, sababu picha zake nyingi kule ziko utupu. Lakini naye pia ni moja kati ya watu waliopendeza. Ameshona ile sare, lakini kwa juu akaamua kutia wavu ili kuweza kupata muonekano tofauti kidogo na kile kitambaa kilivyo, lakini aliweza kupendeza. Na kubwa kuliko, Nicole alimwaga pesa nyingi sana katika hii sherehe, kwani alimtunza Wolper kiasi cha shilingi milioni 3. Si haba jamani, ni hela nyingi kweli kweli. Kwa hiyo Nicole aliweza kupendeza sana, tofauti na kawaida yake. Mara nyingi amekuwa akipiga picha na bikini, nguo za ndani tu, saa nyingine anajifunika tu sehemu ndogo, lakini kwenye hili la Wolper hakutaka kutuangusha hata kidogo. Alipendeza kweli kweli. Nyewe wenyewe angalieni kwanza mshepu ule ulivyokaa. Mshepu ukaonekana vizuri kabisa.
Na kama mnavyojua bana, Waafrika bana wanakuwaga wamejaaliwa sana. Kwa hiyo moja kati ya wageni ambao waliweza kupendeza sana siku ya jana ni Nicole, mwanadada huyo ambaye amezaliwa miaka ya 90 huko, lakini ukimwangalia unaweza ukasema amezaliwa miaka ya 80 na kitu, lakini ukweli ni kwamba amezaliwa miaka ya 90 kama si 91 hivi, kama sijakosea sana kwenye biography yake ilivyoandikwa. Kama si 91 basi itakuwa 90. Huyo ni Nicole ambaye aliweza kumwaga mapesa mengi sana jana katika sherehe ya Wolper bana. Baby mama wa Aslay naye hakucheza mbali bwana, naye pia aliweza kutokelezea kinamna hiyo. Of course alipendeza. Alikuja na mshono wake. Jamani nye Kiswahili. Akaja na mshono wake mwenyewe ambao uko unique kabisa, akiwa ametumia kitambaa cha sare kile kile. Lakini naona maoni mengi sana ya watu wanasema kwamba hiki kitambaa kimewanyima uhuru watu wengi kwa sababu sio kizuri sana, japokuwa kina rangi nzuri lakini chenyewe sijajua kwa nini sio kizuri. Hayo ni maoni ya watu ambao wanajua masuala ya nguo, lakini yote kwa yote kuna watu wenye miili yao ama damu za nguo walipendeza kweli kweli, na mojawapo ni huyo Tessy Chocolate ambaye ni baby mama wa Aslay. Faiza Ali hakutaka mambo mengi bana, aliamua kushona zake lubega, yani ilikuwa ni kama dera, lakini yeye sasa akatoa bega moja nje na ndio maana ikaitwa lubega hiyo. Hakutaka kuwa na makorokoro mengi, akaamua zake kuvaa rubega, lakini pia pamoja na kwamba alivaa nguo simple kiasi hiko, lakini Faiza aliweza kupendeza kweli kweli. Yani aliwazidi watu wengi tu ambao waliamua kwenda kuhangaika na mishono kwa mafundi, lakini Faiza yeye akaamua kujitundika zake rubega, akaingia zake ukumbini na akawa amependeza vizuri kabisa, yani tena sana tu. Kwa hiyo watu wakawa wanamsifia, wanasema kwamba kumbe Faiza jamani akiamua na yeye anapendeza. Ni mtu mzima Faiza, almost 40 ama labda hata ameshapita 40, lakini bado anaonekana ni kama yuko under 20 jamani. Hebu muangalieni. Kuna watu wanaishi maisha mazuri, maisha yasiyokuwa na stress, yanaweza kukupunguzia speed yako ya kuzeeka, kwa sababu uzee hatuwezi kuukwepa, lakini tunaweza ku slow down na ukawa unaishi maisha yako ya furaha kabisa. Kwa hiyo Faiza ndo amechagua njia hiyo na kumfanya kuwa na mwili mzuri pia, mwili wake sio kukonda sana wala kunenepa, na hivyo kumfanya kukubaliana na nguo nyingi ambazo atakuwa amezivaa. So huyu ni Faiza Ali ambaye naye pia ni moja kati ya watu ambao walipendeza sana siku ya juzi katika sherehe hiyo ya mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa tuangalie nani alifunga dimba katika watu ambao walipendeza zaidi hapo shughulini. Kuna baadhi ya sherehe tumeshaona wenye sherehe wakiwa hawajapendeza. Unakuta hata mgeni mwalikwa amemzidi huyo mwenye sherehe kwa kupendeza. Lakini kwa Wolper hili limekuwa la tofauti sana kwa sababu gauni yake kwanza ilishangaza watu wengi sana kwa jinsi ambavyo ilikuwa nzuri, ilipendeza, ilivutia watu, watu waliipenda mno mno. Hii ndio gauni ambayo Wolper aliweza kuitengeneza, na anasema matirio yake yalitoka katika nchi tatu tofauti ikiwemo Ufaransa, Dubai, sijui na wapi kwingine. Lakini material hayo ya hiyo gauni yalitoka nchi tatu tofauti na yakaja kutengenezewa hapa nyumbani kwetu Tanzania na kufanya nguo yake kuonekana nzuri na ya kipekee kweli kweli. Comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hayo ambayo amezungumza Wolper kwamba ametoa nguo yake katika nchi tofauti tofauti hayo material, na kusema kwamba huyu ana hela za kuchezea ama vipi. Lakini tukumbuke kwamba sherehe kama hizi ni tukio ambalo kuja kujirudia kama kweli umeamua kustick kwenye hiyo ndoa yako, matukio kama haya kuja kujirudia ni vigumu sana. Kwa hiyo watu waga wanaamua kuinvest hapo, wanaweka hela ili mradi waweze kupata kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo Wolper kama kweli aliamua kutengeneza gauni yake kutokea katika material ambayo ameyachukua mbali, pia ni jambo zuri la heri ambalo linaonyesha kwamba mwenyewe aliamua kujipanga. Japokuwa yeye mwenyewe pia anauza vitenge. Naamini ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kupata material ambapo haikuwa na ulazima kwenda kuchukua mbali, lakini akaona no, hii ni siku yangu muhimu, lazima nipendeze, lazima nishangaze watu. Na ukiangalia vizuri hii nguo ina manyoya ama ni vitambaa hivi? Ni manyoya. So ameamua kujipanga, akajikoki, ameweka stones nyingi sana kwenye nguo yake. Kuna hizo nini ni mnaita huko kichwani, hizo ni taji, hizo ni crown au ni kitu? No, si crown, ni urembo wa kichwani, lakini nao pia ni ule ambao uko classic. Sio ile urembo wa hovyo hovyo. Yani amevaa urembo classic kabisa ambao pia uliweza kumsababisha kuonekana kwa uzuri wake maradufu na ming'ao mingi kuongezeka. Kwa kifupi ni kwamba hakuna mgeni mwalikwa aliyejaribu hata kuusogelea Upendezaji wa Jacqueline Wolper, tofauti na sherehe nyingine unakuta kuna wageni wanamzidi mama mwali mwenye shughuli yake wanamzidi kwa kupendeza, lakini hili kwa Wolper limekuwa tofauti sana, kwani amependeza, ameonekana vizuri, japokuwa ana tumbo la uzazi, lakini limefanikiwa kufichwa. Kwa kifupi ni kwamba designer wake yuko vizuri, japokuwa yeye mwenyewe pia ni designer, lakini aliamua kutafuta designer wa kuweza kumdesignia nguo na ikatoka vizuri kabisa kabisa. So kila laheri katika ndoa yake, Mungu akampe maisha marefu na ndoa ikawe na umri mrefu. Kila la heri likawe kwao. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.